Bwana, ni ripoti kutokea kanda ya kati jijini Dodoma. Leo ni Septemba 9 mwaka 2021. Nimepata nafasi nyingine tena kufika katika kikao cha waandishi wa habari pamoja na waziri wa maji Jumaa Aweso, ambapo leo amewataka wakandarasi wale wababaishaji kutofuatilia miradi hiyo ya serikali, na amewaambia kwamba hawana nafasi yoyote katika miradi mbalimbali ya Wizara ya Maji. Hii ameizungumza leo katika ukumbi uliopo hapa kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambapo waziri wa maji Jumaa Aweso alipata nafasi nzuri ya kuzungumza na waandishi wa habari na ndipo alipotoa kauli hiyo. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani. Hizi ni taarifa ambazo leo tumekukusanyia kutokea kanda ya kati.
Kwa hiyo katika kuhakikisha tunakwenda kufikia 85% ya upatikanaji wa maji mwaka huu, tumepanga kuingia mikataba 1176 kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga miradi vijijini ili Watanzania vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini katika kuhakikisha miradi hii ambayo 1176 tumezingatia, wakandarasi wasiokuwa na uwezo, naomba niwaweke bayana, hawatapata nafasi. Moja ya changamoto juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ni wakandarasi wababaishaji, wakandarasi wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo mkakati ambao sisi kama wizara na tumewaambia watu wetu, wakandarasi wazuri wanafahamika na wakandarasi wababaishaji pia wanafahamika. Wakandarasi wote wababaishaji ambao waliweza kuichafua wizara yetu ya maji na kuwatesa Watanzania, tumewabainisha na tunawafahamu, hawatokuwa na nafasi katika wizara yetu ya maji, na tumeshapeleka majina yao kupitia bodi ya wakandarasi ili waweze kushughulikiwa. Lakini sisi kama viongozi wa wizara ya maji tumefungua ukurasa mpya wahandisi, wababaishaji pamoja na wakandarasi ambao wasiokuwa na uwezo hawana nafasi katika wizara yetu ya maji. Niwatake wakandarasi ambao tutakaoingia nao mikataba hii wajue kabisa sasa hivi swala la maji ni kama vita. Ni vita ambao mahususi kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania waishio vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumejipanga kwenye kusimamia, kufuatilia wakati wote kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kikubwa ni waombe sana, swala la maji ni jambo ambalo linahusiana na watu sisi sote. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na viongozi wote, twende tukasimamie na kufuatilia miradi ya maji. Si busara hata kidogo kuona leo mradi wa maji tunaambiwa hapa pesa imeliwa, wakati huku kuanzia ngazi za chini viongozi wapo. Moja, maelekezo ambayo tumeelekeza wataalamu wetu, pesa yoyote ambayo inayotolewa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji lazima watoe taarifa kwa viongozi, lakini watoe taarifa pia kwa wananchi kwamba hapa kuna utekelezaji wa mradi wa maji. Hakuna usiri wowote ambao unaohitajika katika swala zima la utekelezaji wa miradi ya maji. Lazima wawe wazi ili kuhakikisha miradi inayofanyika watu waweze kujua, waweze kufuatilia, na taarifa yoyote wanahabari ambao mtakuwa mnaitaka katika wizara yetu ya maji kupitia wataalamu wetu, kwa maana wahandisi na wataalamu wengine wote, kutoa ushirikiano kwa watu wetu wa habari pamoja na viongozi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na dhana ya pamoja ili kunusuru swala zima la maji na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.